Pia mmeo kuiona hamna. Unaanza tena kwenda, baba, bora maharawe yaisha, rudi nyumbani, maana alipokuwa nazo ndogo alikuwa anatulia, ulikuwa haujui. Si lazima ukiangalia hicho kichwa. Hata wababa huwa ninawaambia hivyo, nampa mtaji mkeo, ukishaona akili ya mkeo inafanana kuishi kwenye biashara. Ha? Anaenda mara mbili tu, yaani akienda tu mara mbili Kariakoo kufuata mzigo. Alikuwa anaenda analala siku moja, siku ya pili anarudi, anaenda analala mwezi mzima. Anakuambia si unajua maduka yana shida kuchambua siku hadi siku. Ukubu unjoka kashowe. Angalia kwanza kichwa cha huyo mwanamke kinafanana kufanya biashara au kinafanana kufanya kazi gani? Mtengenezee mradi unaomfanana na kichwa chake, asije akaenda kula akachanganyikiwa. Wewe unalazimisha kumbeba mkao kwenda kumsomesha, ana diploma, unamlazimisha awe na degree. Hicho kichwa kinafanana kuishi na degree. Kama diploma inamtosha, mwezeshe kwenye diploma abaki hapo ili akufae. Ukimlazimisha kumwongezea masters, anapanda matawi ya juu, anakuacha chini, unashangaa huyu mwanamke nilimsomesha kabisa. Wewe wakati unamsomesha hukujua kama ana uwezo wa kupaa kwenda juu akakuacha. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima ufikirie katika jambo unalotaka kulifanya. Lakini jioni ya leo ninataka nizungumze na wewe juu ya habari ya nini kilimfanya Kristo kuwekwa mtini. Ni vitu gani vilimfanya Yesu awekwe msalabani? Mambo gani ambayo yalimfanya Kristo ahesabiwe kulaaniwa, kuwekwa kwenye mti akiwa uchi, amevurishwa nguo zote? Unajua kuna watu huwa tunaangalia kale ka filamu na watu wanakaamini kale ka filamu kwamba ni Yesu. Huyo ni jamaa tu mla viazi tu kama marehemu Kanumba. Aliamua tu kuwasaidia ninyi wenye akili ngumu za kuchelewa kuelewa, na yeye akaekta kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Ndio maana hata aliona aibu akajifunika. Yesu aliwekwa msalabani akiwa uchi wa mnyama, hakufichwa chochote kilichokuwepo, kwa sababu alihesabiwa ni mlaaniwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nini kilichomfanya Kristo aangikwe akubali kwenda msalabani akiwa uchi wa mnyama kwa ajili ya kukukomboa wewe? Bwana asifiwe.
Amina.
Watakatifu, naomba nikuonyeshe baadhi ya mistari ya mambo yanayoonyesha yaliyomfanya Kristo afe msalabani. Jambo la kwanza, naomba mtu mmoja anisomee kwenye ule mstari wa 13 kwenye hiyo Wagalatia 3 mstari wa 13 unasemaje? Wagalatia 3 mstari wa 13 unasemaje? Biblia tumeziacha nyumbani.
Kristo alitukomboa
Kristo alitukomboa
katika laana ya Torati,
katika laana ya Torati,
kwa kuwa alifanywa laana
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
kwa ajili yetu.
Asante sana. Ishia tu hapo. Maana yake laana yetu ndiyo ilimfanya Kristo awe sehemu ya laana kwenye msalaba. Ndio maana tunahangaika, hata wakati mwingine tunatukana watoto nyumbani. Umelaaniwa na nani wewe? Kama mtoto kalaaniwa, maana yake laana kaitoa kwa baba, aitoe.